Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, risalatuna al-yawm, message yetu au barua yetu ya leo katika siku hii tukufu, tutazungumza kuhusu saa au muda ambao unakubaliwa dua katika siku hii tukufu, yaumu Jumaa, siku ya yaumu Jumaa. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka hadithi zipo nyingi musarraha na ziko wazi kabisa, bi anna fi yaumi Jumaa, kwamba ndani ya siku ya Ijumaa saa, kuna saa, kuna muda, la yuwafiquha abdun muslim, muda huo hautomwafiq na kupata Muislamu, mja wa Kiislamu, muda huo akawa yasalu Allah ta'ala, anamwomba Allah mtukufu shay'an, chochote kile, illa a'tahu iya, isipokuwa atampa kitu hicho. Kwa hivyo hadithi imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, isipokuwa ikhtalafa alulama fi ta'yini tilka as-saa, wametofautiana wenye ilmu kuhusu swala zima la kuweza kuainisha ni muda gani huo katika siku hii tukufu. Kwa hivyo kuna khilafu baina ahli alilm. Na ndugu zangu Waislamu, ikhtilafu hizi ni kwa sababu ikhtilafu riwayat alwarida, kwa sababu ni kutofautiana na mapokezi yaliyokuja katika kuainisha. Fafi baadhiha, baadhi ya riwaya hizo zinasema ma baina an yajlisa al-imam ala mimbar, ni kipindi ambacho anachokaa imamu katika membari yake pale, ila an yaqdhiya sala, mpaka sala itakapomalizika. Kipindi hichi ndio kwenye saa, kama iliyothibiti katika Sahihi Muslim na vitabu vingine. Na katika riwaya nyingine, annaha ma ba'da al-asri biduni taqyidi, wako wenye ilmu waliosema kwamba la, ni baada ya al-asr, baada ya salatu al-asr, bila kuhadid, kuainisha mpaka muda gani. Wa fi baadhiha, na riwaya nyingine inasema akhir saa, muda wa mwisho kabla ghurubi shamsi, kabla ya kuzama kwa jua, kama ilivyothibiti katika hadithi katika Musnad wa Sunan. Lakini wenye ilmu kama Ash-Shawkan anasema kwamba annaha akhir saa, kwamba muda hapa ndio ule muda wa mwisho kabla ghurubi, kabla ya kuzama kwa jua. Wa dhakara dhalika, na akataja hivyo kwamba arjah al-aqwal, kauli iliyokuwa na nguvu na ipo karibu kabisa katika haki, kwamba ni kauli hiyo na ni kauli ya jamhur min as-sahaba na jamhur watabiina wal umma na wengineo. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio khilafu. Pamoja na hivyo, ndugu zangu Waislamu, wenye ilmu wamesema, wako wenye ilmu waliosema annaha qad ukhfiyat, usiku huu muda huu au saa hii imefichwa. Allah subhanahu wa ta'ala kaificha fi yaumi Jumaa, kama ukhfiyat lailatul qadr, kama alivyoificha bila kuainisha usiku mtukufu wa Lailatul Qadr katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na alhikma fi dhalika, iwe hikma katika hilo, iwe mja awe muthabira, awe mwenye kujitahidi katika kuleta dua mbalimbali kila muda, fayuadhimu bidhalika alajru, ili apate ujira zaidi. Kwa hivyo ala kulli muslim an yajtahida, Ajitahidi sana fil yawm kullu, siku hii yote hii, kipindi hichi chote hichi, yasalu Allah ta'ala, anamwomba Allah mtukufu an yuwaffiqahu, amwafikishe na amkubalie dua yake. Na hiyo ni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kuficha usiku huu, muda huu bila kujulikana saa ngapi na dakika ngapi na sekunde ngapi. Wallahu a'lamu wa ahkam.